Hakika serikali ya awamu ya sita imedhamiria kujenga utumishi wa umma kuwa wenye kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Ndejembi anaeleza hali ya uzingatiaji wa taratibu za kiutumishi ilivyo katika baadhi ya halmashauri nchini.
Mara nyingi halmashauri masuala ya kiutumishi wanapenda kucut corner. Wao TAMISEMI, jambo TAMISEMI, bila kupata kibali cha katibu mkuu utumishi. Tukumbushane, hata mamlaka yale kwenye barua ya TAMISEMI, katibu mkuu TAMISEMI huwa anaandika kwa mamlaka niliyokasimiwa na katibu mkuu wapi? Utumishi. Au si ndio inavyoandikwa hivyo?
Mheshimiwa Ndejembi anaeleza ni kwa nini baadhi ya madaraka ya katibu mkuu utumishi yamekasimiwa kwa katibu mkuu TAMISEMI.
TAMISEMI ni dude kubwa sana. Sasa katibu mkuu utumishi, naona busara ilitumika kipindi hicho kwamba atakuwa na mafaili mengi, kwa sababu management ya day to day ni ya TAMISEMI. Hebu nikasimu mamlaka haya kwa TAMISEMI.
Ni mamlaka yapi yaliyokasimiwa kwa katibu mkuu TAMISEMI? Hapa Mheshimiwa Ndejembi anaeleza.
Mamlaka yaliyokasimiwa ni moja tu, uhamisho kutoka halmashauri hii kwenda halmashauri hii.
Je, ni mamlaka yapi aliyobakia nayo katibu mkuu utumishi?
Lakini teuzi yoyote, kumkaimisha mkuu wa idara yoyote, mamlaka yale yalibaki kwa katibu mkuu utumishi. Sasa aidha saa nyingine barua za kuthibitisha zinapelekwa kwa katibu mkuu TAMISEMI. Mambo yanakwama. Ndio maana hapa nilishtuka, kaimu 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 kaimu. Barua sasa ukipeleka TAMISEMI, si utumishi hatuna taarifa. Hatuwezi kujua.
Mheshimiwa Ndejembi anaeleza bayana ofisi husika ya kushughulikia masuala ya kiutumishi na kutoa wito kwa viongozi wa halmashauri.
Swala lolote la kiutumishi, ndio maana kuna wizara yake, Ofisi ya Rais Utumishi. Sasa jitahidini sana kufata taratibu.
Waajiri katika halmashauri zote nchini wanapaswa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma iliyopo ili kuwa na ufanisi kiutendaji pamoja na kuzingatia misingi ya utawala bora. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.